Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, lako ni kujiandikisha kwenye channel hii. Kujiandikisha, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza, kwa kuwa ukibonyeza alama hilo la kengele utapata notification kwa kifaa unachokifanya, unachokitumia, simu ya mkononi, laptop yako, smart TV na kifaa kingine chochote unachotumia. Na bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii asubuhi. Leo hii ni tarehe 18 mwezi ni wa 6 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu, pia tutaenda huko Nord Kivu, hata Kongo yote kwa ujumla, bara la Afrika. Tukianzia huku Sud Kivu, habari zinazotamba huko ni usalama mdogo unaoendelea ama vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M25 na 3 Twirwaneho ambao wanakabiliana vikali na jeshi la taifa likiungwa mkono na serikali ama jeshi la Burundi pamoja na wazalendo ambao wanaendelea kupigana. Mapigano hayo yanasababisha maafa ya maelfu na mamilioni ya raia kukimbia na kuacha makazi yao wakitafuta amani hapa nchini ndani hata nje ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Naam, kwa sasa habari tunazo ni habari kutoka huko Kavumu. Kavumu, siku chache zilizopita mumesikia wazalendo huko Kabale Katana. Habari kutoka Kavumu zinasema kuwa VDP, hiyo ni kundi la wazalendo VDP ama wazawaza, jeshi la Burundi laendelea kuleta shinikizo kubwa ama presio kubwa kwa kundi la M23 linalopatikana katika maeneo haya. Mnamo wiki iliyopita mapambano makali yameweza kuripotiwa maeneo tofauti huku provinsi ya Sud Kivu, sana sana maeneo ya Katana, huko kote kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi. Kwa sasa habari zinasema kuwa jeshi la Burundi na wazalendo FARDC wako Kavumu. Habari za kutoka huko ndani zinasema ya kwamba jeshi hili la wazalendo na Burundi wamefika karibu sana na uwanja wa ndege wa Kavumu, mahali ambapo wanaweza ongea, kundi moja la M23 likiwa Kavumu kwa uwanja wa ndege, wengine nao wako hapo karibu na uwanja wa ndege, wote wanaangaliana. Kwa hivyo inamaanisha ama dalili zinaonyesha ya kwamba muda mchache uwanja wa ndege kunaweza ripotiwa mapambano kati ya makundi yanayomiliki silaha, kundi la M23 na jeshi la taifa FARDC, wazalendo na Warundi. Hata wazalendo wenyewe wameweza kutangaza kuwa muda sio mchache wataingia Kavumu wakipigana, sio kuingia kwa salamu na mambo mengine, bali itakuwa ni mtutu, risasi kwa risasi, ili waweze kumenyana na kundi hili la M23. Kulingana na wingi wa wazalendo, jeshi la Burundi na FARDC, M23 imeweza kuitisha msaada maeneo za Kalehe, lakini wamekosa njia ili waweze kukuja huku Kavumu na kupeana msaada. Ikumbuke ya kwamba wazalendo wengi wanapatikana Katana, Kalehe, ambapo ni vigumu kutoa jeshi huko likuje lipeane msaada, itabidi waje wakipigana. Habari zingine tunazo zinasema ya kwamba gari 7 za kundi la M23 zimeteremka kutoka huko Goma zikija kupeana msaada, lakini pia ni vigumu jeshi hili la Wazalendo Burundi ni vigumu kuwapea na njia jeshi la M23 ili liweze kutoka Goma na kuwasili hapa Bukavu. Jeshi la Burundi limesema kuwa litajitolea na kupigana hapa Bukavu hadi waushike mji wa Bukavu ama ukamate. Wamesema kwa gharama yoyote, tukiwa pamoja na jeshi la FARDC na Wazalendo tutaweza kuwatimua kundi hili la M23 na kuwaondoa kwenye maeneo ambao wanayoyadhibiti. Kumbukwe ya kwamba jeshi hili la Burundi liko hapa Sud Kivu katika maeneo yote Plaine de la Ruzizi, kwenye milima ya teritwari ya Fizi, Mwenga na Uvira. Lengo ni nini? Ni ili waweze kusaidia nchi jirani ya Kongo, lakini pia wanalinda usalama wa nchi yao, ambapo wanajua ya kwamba katika milima hiyo iliyo karibu, milima hiyo ya Mwenga, Fizi na Uvira, katika misitu hiyo kuna kundi la Red Tabara, ambapo ni kundi linalopiganya ama linataka kumwondoa madarakani bwana Presida Evariste Ndayishimiye. Kwa hivyo Burundi wanatumia nguvu zote, sio kulinda tu ama kusaidia Wakongomani, bali pia kuna kulinda usalama wa nchi yao ili wasiweze kuvamiwa na kundi hili la Red Tabara, ambapo kwa sasa inaripotiwa kuwa kuna vile linafanya pamoja na kundi la M23. Kwa hivyo wanaona ya kwamba wakishindwa na vita na M23, kwa hivyo sasa itakuwa njia rahisi ya kuwapeana njia kundi hili la Red Tabara ili liweze kuja kusababisha usalama mdogo hapo nchini Burundi. Kwa hivyo hiyo ndiyo inasababisha kundi hili ama jeshi hili la Burundi ambalo linaendelea kuwatuma wanajeshi kwa wingi waje kupeana msaada na kupigana upande wa serikali ya Kongo, wakipigana na makundi ya M23 na Twirwaneho. Autoproclame General Kabido amekubali kuwa amepeana maeneo kadhaa akiwa kiongozi. Ikumbukwe ya kwamba huyu General Kabido alikuwa amesimamishwa ama ameshikwa na jeshi na serikali huko Butembo na akapelekwa Beni, ambapo inatarajiwa yeye kupelekwa huku Kinshasa ili aende kuyajibu mashitaka anayoyashitakwa. Lakini katika yale anayoyashtaka mwenyewe ameweza kukubali ya kwamba amefanya, mkono wake ulikuwa ndani ya kuacha maeneo mengi katika mikono ya waasi wa kundi la M23. Kulingana na ushuhuda wake mwenyewe, ameweza kukubali kuwa yeye pamoja na wengine ndio wamesaidia ili kundi la M23 liweze kuingia Bunagana, amesaidia ili liweze kuingia Rutshuru, amesaidia ili liweze kuingia Kanyabayonga, amesaidia ili liweze kuingia Bweremana. Haya yote ameweza kuyakubali mwenyewe. Kwa hivyo tunangojea kupelekwa kwake Kinshasa na mahakama ifanye kazi yake, imhukumu kulingana na yale aliyoyafanya ya kusaliti nchi kulingana na sheria vile zinavyosema. Na sina la ziada hapa, ndipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi, na kukaa karibu nasi ni rahisi. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana, na lengo letu ni kukujuza yale yanayoendelea kuripotiwa hapa kwenye ardhi ya Kongo. Ndio sababu tunakuambia kwamba usiende mbali. Ukitaka habari za kuaminika tena za ukweli, wewe ukae karibu nasi na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Shukrani.